Umeibuka kati ya wamiliki wa apartment pamoja na anayedaiwa kusimamia huduma katika jengo la Haad la ghorofa 10 lililopo makutano ya mtaa wa Libya na barabara ya Morogoro, ambapo wakazi wanaoishi kwenye jengo hilo wamelalamikia ukosefu wa huduma muhimu huku wakidai kutozwa fedha nyingi zisizoendana na huduma wanazozipata. Hamisi Sulemani ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao ambao wengi ni wenye asili ya Asia wamesema kutokana na mgogoro huo uliochukua zaidi ya miaka 10 walilazimika kutoa taarifa katika ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na jeshi la polisi ambao walifika na kubaini tatizo, lakini kadri siku zinavyokwenda hali inakuwa mbaya zaidi.
Enda kwa DC, ametuandikia, ametusaidia, serikali imetusaidia sana, lakini yeye hataki kusikia vitu ya serikali. Sasa tumeunda kamati tuendeshe hiyo jengo wenyewe. Sasa hataki kutuachia jengo, anatumia mabavu, anatumia mabouncer pale nyuma, ametuwekea mabouncer pale, sijui kama unaona. Kwa hiyo sasa tunaishi kwenye mazingira ambayo sio ya amani.
Ameshakusanya kwetu karibu bilioni 4, bilioni 4. Hata rekodi ukienda kwa serikali hawana hiyo bilioni 4. Tunaomba waje TRA, waje waangalie, waje watu wa city, waje waangalie hiyo jengo. Huyo mzee anatunyanyasa, anatuumiza. Mabouncer, watoto zangu wapo juu wanaogopa kushuka hapo leo.
Amejifungia mwenyewe juu huko kwenye jengo yake, hataki kuja kushirikiana na wenye nyumba wengine ambayo tuko wote pamoja, ambayo tunamlipa hizo huduma, service charges. Tatizo ni kubwa ni service charges. Hatupati mahesabu, pesa tunamlipa, hatuna mahesabu. Leo miaka 10 inaendelea hivi hivi.
Diwani wa kata ya Kisutu Kheri Kesi akiwa na mtendaji kata wa eneo hilo pamoja na askari wa usalama walifika eneo hilo kutafuta suluhu bila mafanikio, kwa kuwa mtuhumiwa aligoma kutoka huku akiwa ameweka vijana wanaodaiwa kuwa mabaunsa.
Katika kufuatilia mgogoro huu tumekuta ameshapokea zaidi ya 4.7 mpaka 5 billion ambayo haikatwi taksi, haifanyi, na yeye anachukua kodi ndani yake. Anavyochukua service charge kwa ajili ya jengo anawakata VAT. Tulivyofuatilia zaidi, hakuna vitu ambavyo vinafanya kiubabaishaji. Kila unamuuliza service provider anakwambia sisi hatutoi receipt ya VAT. Kwa hiyo kuna upotevu mkubwa wa mapato ambao wanaofanya bwana na vitu wanafanya kiujanja ujanja.
Channel 10 ilifika katika ghorofa ya 10 ambayo ndiyo makazi ya Bwana Kuban Kaki anayelalamikiwa na kutaka kuonana naye, lakini akajitokeza kijana mmoja anayedaiwa kuwa mlinzi akisema kuwa mzee amepumzika, hataki kuongea na mtu, na hata alipopigiwa simu hali ilikuwa hivi.
Namba unayopiga haiwezi kuunganishwa kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Katibu tawala wilaya Ilala Charangwa Selemani akizungumza na Channel 10 kwa njia ya simu, ambaye alisimamia kuundwa kwa kamati ya mwafaka katika jengo hilo, amekiri kuwa mgogoro huo sasa umefikia pabaya na kuahidi kuchukua hatua ili umalizike. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Katika